Oh, mbona uko busy sana na simu? Kuna nini huko?
Mwache, mwache, mimi namwangalia tu.
Nilikuwa nimebeti hapa jana.
Kipotoshi ukome. Yaani kama utakuwa unaendelea endelea hivi utanipanda kichwa na Decomic.
Eh.
Usimfuatishe Kipotoshi, atakupotosha. Kwa sababu naona hana akili. Hebu vua hayo mawani. Mimi naongea hivi hao yani nye madogo nyie. Hebu acha kabisa usiongee, mimi nikiwa naongea utanikera.
Sasa mbona una hasira bro?
Sasa miwani inaingilianaje na story? Ah, nimetoa twenzetu.
Mimi nataka niwafundishe jinsi ya kutongoza. Alafu naona anacheka.
Unamuelewa huyo?
Kutongoza anafundisha miaka hii?
Sasa hivi ukichukua namba tu sasa hivi imeisha.
Miaka gani wewe?
Yaani nyie mnaomba namba. Si tulikuwa nafuata jibu tu. Vijana wa sasa hivi swaga mnazo ndogo. Mimi hakuna mwanamke wa mtu alikuwa hapendi utamu wangu mimi. Walikuwa wananiita KK Sukari. Mnacheka, mnacheka, cheka hivyo hivyo. Na wenzenu walikuwa wanacheka, mnawabeba akiwa anacheka hivyo hivyo.
Jamani vituko.
Ah, na mambo sana. Kwa hiyo nataka kusema tukicheka unatubeba au
Mnaongea nini? Sasa ni wadanganye kitu gani? Yaani unaona hata mpira, kwa sababu sisi kule kulikuwa na viwanja vya mpira. Macheza hivi, mimi sichezi mpira, niko pembeni, lakini watoto wa kike utasikia usiniumizie. Watu nakutegemea KK Sukari.
wewe?
Wakaniita majina kibao tofauti tofauti. Wauni, mademu wote, ana wauni sisi tulikuwa tunaita majangili upande.
Ehe.
Wote walikuwa wananiita Crazy GK. Nikipita nimefunga kitambaa hivi utozi, yani oa.
Hapo kwenye crazy sawa, ila GK tuna wasiwasi.
Eh?
Labda ilikuwa inaitwa crazy.
Ucrazy unao, si huu ndo unatuambia hapa?
Yaani kwamba umemaanisha nini?
Ah.
Ah, sasa si ndio zamani ilikuwa inaitwa hivyo?
Wewe kutongoza tuulize sisi. Wewe unaweza kutongoza zaidi yetu?
Ah, wewe bwana, yeye msinipange, mnanipanga vita ambavyo najua. Ah, mamisi wenyewe nimemwacha Wema tu. Nyinyi mlikuwa mnawasikia.
Ah ah.
Kimya kimya, alafu uzuri wangu mimi nilikuwa sipendi sifa.
Ehe.
Ah, master hivi wanacheza cheza movie sijui na nini. Wote nimepiga, lakini hapa penyewe mnanichokoza tu, mimi sipendi kuambia.
Kipindi hicho kuna kaa wapi?
Unamjua Hawa the bus driver?
Ehe, kafanyaje?
Hawa the bus driver.
Unacheka? Ile ilikuwa pisi yangu kipindi hicho naitwa Mabara the Farmer.
Iye huyu. Wewe ndo mabala.
Kipindi nakaa wapi sasa?
Sijataka kutoa siri.
Ehe.
Wewe mmefanya mambo mengi eti zamani nikunje nne hivi mimi wewe. Mimi nilikuwa sina uroto.
Ah?
Nimeisha kabisa. Ati nikunje hivi.
Ehe.
Wewe ili goti kama lijadondoka sijui. Hata kitu ilikuwa. Ona maji yote haya eti mimi niwe hivi sasa hivi mimi nisha.
Hapo unajua jamaa liongo hili.
Ah, ni fiksi sana.
Liongo. Sasa hivi mnatumia eti uzazi wa mpango. Mimi nilikuwa nazaa tu nazaa, nilikuwa watoto kibao mpaka naitwa mama ntilie.
Watu wana taarifa zako. Stella amekuacha mweupe hivi hivi.
Una siri zako. Umeenda kutongoza kule unaanza kuongea kwamba tuna nyumba ya ulisi.
Ah.
Okay. Wewe unaongea nini kwanza ukienda kutongoza?
Eh bana, kama mnaongea vitu ambavyo ni vya mimi naziba masikio.
Unasemaje? Unazibaje masikio? Si umetuambia unajua kutongoza wewe?
Wewe si umeanzisha hizi story? Ongea, wewe unaendaje?
Hivi ngoja sasa hivi kuna nini? Hakuna jipya chini ya jua.
Ah, okay.
Mengi ya zamani tumefanya sisi.
Sawa, tuonyeshe hapa uwezo wako.
Hivi
Tuonyeshe uwezo wa kutongoza.
Kidogo tu.
Kidogo, dakika moja.
yaani watu walikuwa wanapanga foleni.
Wapi?
Wapi?
Wanaleta zawadi. Unajua zamani watu walikuwa hawaleti. Eti mtu akupe sijui na nani vitu eti hela sijui nani, watu walikuwa wanakupa nani.
Alafu mbona hauna mtoto, hauna mke?
Nakwambiaje wewe?
Sasa zamani ulikuwa unatongoza nini?
Kama wewe unajua kutongoza, mimi nakunya hapa paka Kibaha. Mafungu mafungu hivi. Wewe.
Watu tulikuwa tunataka watu kwa knowledge wewe, sio kwa
Nani?
Ah, okay.
kuropoka ropoka.
Okay, tusaidie basi nusu saa.
Hiyo knowledge tupe.
Okay, dakika moja tu namna ya kutongoza tuone kama kweli wewe mtaalamu.
Yaani hebu ngoja, yaani ujue nyie sisi tumefanya sana hayo mambo.
Mtaalamu bwana.
Anataka kujitetea.
Yaani anajitetea na waambie nyie mnang'ang'ania. Na
Dakika moja, dakika moja. Ah, okay.
Dakika moja si mfano.
Ah, fanya hivi kama wewe ndo mwanamke mtongoze.
Ngoja ngoja.
sio kama ni mwanamke, nyie ni etieni nyie ni etieni wanawake, nyie ni wanaume.
Akutongoze wewe.
Amejitolea dakika moja mtongoze huyo tuone.
Mbona ng'ang'ania nitongoze, sasa kutongoze wewe?
Angalia anapotupiana mipira.
Ah, okay. Okay, fanya hapo kwa mwanamke.
Hata mwaga mstari mtu hapa afu itakuwa lawama.
Okay, fanya kwa Decomic.
Oya.
Sikiliza wewe. Ni ngoja basi, ngoja basi.
Decomic.
Nisije nikakubali.
Decomic.
Fanyia hapa hivi. Fanya hivi.
Umesha wewe utaondoka ujue.
Ah, okay. Oh, acha
Mtu wewe utaondoka mtu ujue.
acha utani wako.
Nacheka.
Si mademu anaweza akapita hapa. Si tuko rodi.
Okay.
Ngoja mwanamke apite alafu useme nani.
Okay, tutulie. Tutakuona.
Ah, fanya mazoezi.
Na akishindwa.
Oya ngoja yule subiri.
Okay.
Sawa atakuja.
Yule pale.
Ukishindwa tuambie akishindwa.
Subiri basi.
Tuweke hata simsimu.
Pita hajasalimia.
Mwai kabla hajafika mbali.
Mimi naenda kumleta yule alafu akija hapa na nichumu mbele yenu hapa.
Ah.
Ah.
Ngoja tuone sasa.
Vile kavana ni ya Simba kabisa yule.
Yaani mimi issue kwamba
Vipi kwema?
kwema.
Sana.
Hebu subiri nitakupigia baadaye.
Unajua yule mzungu tumepigwa. Yule mzungu.
Wewe vipi?
Nasema yule mzungu bwana, hivi tuna tatizo gani? Mbona muda mwingi kocha wanafukuza au nani hivi ukiniangalia sio?
Ah, unaongelea swala la Simba?
Mimi mwenyewe mshabiki, alafu si unaona simu hivi, angalia, shika shika shika.
Hamna.
Ya 783 52, yani umeona ni timu, yani hizo pasi wanapigaga 1 2 3. Umeona?
Wewe bana una mambo ya ajabu. Mimi unajua kuna sehemu nawahi.
Kuna sehemu na wapi?
Sasa naona kama unasimamisha afu unaletea topic zingine tofauti.
Na. Alafu nilikuwa nasemaje?
Vipi?
Sawa. Kama hamna noma. Hivi nywele ungeshona na nanizi nyekundu sasa nasemea.
Jamani, sasa nitakuwa jini au mimi mganga?
Hizi hebu niangalie za nyuma ngoja. Anajua hizi nywele hizi ungezipaka rangi nyekundu ili ionekane wewe washabiki Yanga. Alafu je tumepigwa pa tume nani sana hivi nani kanisani vipi nani eti kanisani uwanja wa mpira ule kama vile nilikuona Taifa hivi, si wewe au sio wewe?
Unajua mimi nina haraka.
Ayo nguo hiyo nani yako ujue nyekundu mwanangu sina.
Usinifanyie hivyo mwenzio, mimi nimeolewa.
Sina jaribu na. Tunazungumza. Unawahi umesema unaenda wapi? Nini wapi?
Naenda dukani afu narudi.
Au si?
Maana mimi nakaa hapo juu.
Sawa, au si? Basi poa, hamna noma. Yaani tutakutana kwenye oh, nini?
Yaani wewe bana.
Sawa. Sawa.
Haya, bye.
Taifa tutawapiga tatu.
Ah, Steve.
Mtaalamu.
Eh?
Decomic.
Niambie.
KK Sukari.
Kipotoshi.
Crazy GK.
Mmemponza yule. Mimi nilikuwa nishastaafu haya mambo.
Kaka, mimi sasa hivi nakuheshimu.
Safi. Safi. Sasa inabidi unipe mbinu na mimi.
Yaani tulieni kwanza. Shatapuni. Si mlikuwa mnani we tulia, vyeo staki. Vyeo staki. Si mlikuwa mnanirejea ubishi ubishi mimi hapa.
Nimekuwa nakumbatia ile.
Si.
Oa.
Umechezea nywele zile.
Mtoto hajasumbua, niambia tia namba hapa.
Ehe.
Kaeka.
Katia. Na maana mimi hadi nishike nywele, nishike nywele.
Yaani umeanzaje? Yaani umeanzaje pale ulipofika?
Si, alafu nasikia umemwachia vitatu.
Si mmeona nyewe wenyewe.
Alafu tumeona umefanya hivi.
Ile mwisho nilikuwa namwambia we mwanamke wewe.
Ehe.
We baba.
Sipendi usumbufu wa kitoto, kitoto nakuja uwezi mambo tunaanza kusumbua nasumbuana.
Eh.
Sijui ni wewe tu, nikamwambia basi.
Ah, ndio ishara ya hivi.
Tatu.
Yani 3.
Umemaliza.
Mwenyewe kaanza tu asante. Asante. Ananishukuru kabla nani
Kabla ya shughuli.
Ah, sawa sawa.
kabla mchezo wenyewe.
Basi kwa sasa hivi mimi nimeamini wewe ni Eh.
Oa, tumepata shemeji mpya. Safi. Hayo ndo maneno sasa.
New shame in town.
Eh.
KK Sukari is back.
Oa, oa.
Au si. Eh, Crazy GK.
Is back.
Baba mnanikumbusha zamani nyinyi.
Eh, safi.
Yaani muonekano wako na jinsi ulivyo tofauti.
Tofauti umeona?
Aise kweli filigisi kweli usikague tu kama ni nzuri kumbe ndani chafu. Wewe ni mchafu kwa nje ila kwa ndani.
Na ana hela yule demu.
Ni msafi.
Eh?
Yule demu ana hela huyo. Kwa hiyo yani mjipange, mtakuwa vitu vidogo vidogo hivi itakuwa sio tatizo kwake.
Mambo yamekaa vizuri.
Sasa ulikuwa wapi siku zote tunakaa tuna shida hapa kumbe wewe bado ufundi unao. Tupe mbinu basi.
Si.
Wewe unatongozaje unaanzaje?
Tupe mbinu sasa. Eh.
Unajua mimi unajua mimi kwenye kutongoza mwisho ndo kunanishinda.
Mwanzo mlijua utani.
Mimi mwanamke akisema sitaki nashindwa kuendelea.
Umeona kama vile pale.
Ehe.
Kwanza usipende kutanguliza mguu wa kulia mbele.
Kwenye kutongoza sasa.
Wacha.
Huwa una gundu. Yaani ukisima, yani si hivi kaja, muangalie, msome.
Ehe. Ehe.
Mwanamke anapokuja ukiona kwanza kakupita angalia ule mguu pale. Mimi nilisoma hatua alipotupita hapa.
Ehe.
Kapita na mguu wa kushoto. Decomic unanielewa?
Basi.
Nakuelewa.
Sio natoa elimu halafu mnakuwa mambumbumbu.
Ah ah. Kumbe tunapiga story hapa kumbe ise uzinzi umekukolea.
Darasani mferi na hapo.
Yaani ukaangalia miguu, si tunaangalia tu kiuno. Unaona mambo yetu haya.
Ah, sasa hivi mimi naangalia miguu tu.
Kwa kumbe shughuli ni miguu.
Concentrate na miguu.
Decomic, mtanilipa shilingi ngapi niwape fomu?
Eh. Ah, tulia sasa.
Ah, kaka, sisi tutakuheshimu.
Nakuheshimu.
KK Sukari, acha bana.
Eh.
Ongea jina unaoniita mimi.
Crazy GK.
KK Sukari.
Oya.
Eh.
Yaani nywele zilipokaa usikute kwa unaonekana kama Chris kule,
Oya.
Eh.
Chris Brown.
Uko vizuri?
Oya, sifa nzuri sana. Sasa sikiliza.
Akitanguliza mguu wa kulia, wewe kiuka.
Ndio.
Kama vile unapokuta mtu anachezesha kamari akiweka hivi kibadilisha viatu, si mnajuaga mchezo
Tanguliza kushoto.
Ah, ukifanya hivi hivi.
unaotokea. Basi yeye akisimama hivi, wewe simamisha hivi.
Eh. Hivi.
Sawa sawa.
Kila boku utakaotupia.
Eh.
Mimi kamekuja hivyo hapo kijinga jinga, niambia, ah. Kwanza aliniangalia akakunja, mbona hizi zimekunjana? Mimi nikaziachia.
Ukajua imeisha. Anza kwako sasa.
Ukikuta mwanamke unamfuata yeye kazikunja hivi, wewe ziachie.
Wewe achia.
Sasa unanichanganya.
Achia za kwako. Usijali kwamba atakuona taira au sio mzuri.
Eh.
Unanichanganya bro. Sasa unaangalia hizo za kukunja, unaangalia miguu, mbona vitu vingi?
Anyway.
Hiyo ni formula ukumbuke. Wewe ukumbuke hata shuleni formula zilikuwa kibao.
Yule kula nakuja hapa, ngoja tuangalie.
Nakuja. Sasa shemu, kwani kuna shida?
Ah, sasa chef.
Sawa,
Tampata baadaye usiku.
KK Sukari.
shemeji. Crazy K.
Ya shemeji huyu.
Kausheni, kausheni.
Nini sasa? Shemu.
Wa shemeji hatari.
Kana sasa rafiki yake.
Hivi sokoni tunaenda saa ngapi kule kwetu?
Shem shem.
Shem shem.
Mambo.
Nyie.
Mambo shem.
Nani shemeji yenu?
Si wewe kwa huyu?
Si wewe hapo. Kwa KK Sukari.
Crazy GK.
Blaza yetu hapa bana.
Vinge mpaka vingine sasa simu zingachana nayo mengine wajinga.
Ah, sasa tuachane na shemeji anapita ushindi kumsalimia bana Steve.
Eti.
Wewe. Jamani.
Anakuongesha mke wako.
Wewe kaka unavuka mipaka.
Yeye ndo katuambia hapa.
Subiri kwanza nikwambie. Hivi ina maana wadada wote wanaopita hapa kila mmoja ni shemeji yenu?
Ah, ni wewe tu kwa sababu sisi tumeona mmeongea pale, mmekumbatiana na yeye ametuambia kwamba tayari.
Wewe tu. Mkapeana namba.
Wewe si umetuambia pale.
Kipotoshi.
Subiri ni kwanza. Wewe pale sisi tunaongea masuala ya mpira jamani, mambo ya Simba, sijui kocha, sijui nini, mzungu. Yamefikia huku kwamba tunaitana mashemeji tena jamani. Nyie, subiri nikwambie. Wewe, sio unajichekesha hapa sawa?
Shemu ongea shemu.
Ah, sasa sisi ni huyu hapa. Sisi hatujui chochote.
Umesikia dada? Nenda.
Wewe subiri.
Ngoja.
Mimi ni mke wa mtu.
Sawa.
Amesema
Sawa.
Sawa? Wewe.
Dada. Waona ninyoshia kidole, hilo ni kosa ujue kisheria, ni kosa kuliko hata nilokufanyia wewe kwa usiji nani.
Sasa unamkaribia nani mbavu nini wewe? Toka huko.
Eti utaalamu unaangalia miguu, angalia miguu.
miguu.
Haya baadaye angalia hivi kiko wapi sasa?
Yaani nitakupika kofi Mungu anamcheka nani sasa?
Okay, miguu mara nyusi za Steve basi nakujua bana.
Ukatindua hivi.
Yaani ile shati uopoe mwanamke yule. Huyo unaenda wapi sasa?
Kwa bibi yako.